Katika bustani ya Edeni kulikuwa kuna miti ya matunda yote mengi ya kutosha, lakini kuna mti unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akaambiwa huu mti usiutumie kwa chakula, maana siku utakapoutumia utakufa hakika. Katika utii kuna baraka.
Amina.
Na usipokuwa mtii unaufungua mlango wa dhambi. Jukumu la Adamu na Eva ilikuwa ni kutii peke yake. Kwa hiyo kabla ya haya yote Mungu anatoa maelekezo. Ni kweli nimekuweka katika bustani, ni kweli nimekufanya kuwa mfalme wa dunia, ni kweli nimekufanya kuwa kila kitu katika ulimwengu. Adamu, unaniwakilisha mimi niliyeumba. Sikiliza ninachokuambia, tumia yote, lakini mti huu usitumie. Leo wavulana na wasichana wa siku hizi, mnapopewa maelekezo huwa mna tabia ya kuhoji sana maswali. Bwana wewe bwana bado ni mwanafunzi, umri wako bado ni mdogo, miaka 17 bado ni mtoto mdogo. Hebu sikiliza, usijishughulishe na matendo ya ngono. Mtaanza kuhoji, yaani ile raha yote ile kweli mimi niache pale pale pale. Wakati mzazi anaongea mtu anaitikia tu sawa. Akija shuleni kuna kajamaa kanamwambia, you know, when I'm drinking water I feel like you are inside of the glass. So yani nakuona ndani ya glass, nikiwa nakunywa maji ninakuona ndani ya glass. Alafu huyo jamaa yuko form ngapi? Au form ngapi?
Form 1.
Huyu jamaa yuko form 1, anategemea pesa ya matumizi itoke wapi?
Nyumbani.
Anategemea nguo ya ndani itoke wapi?
Baba.
Anategemea ada ilipwe na nani?
Baba.
Alafu leo kuna mtu anamwambia akinywa maji anamuona kwenye Uwezo ukatoboa hata siku hii.
Basi.
Yaani niliwaambia umaskini unatengenezwa hivi. Wakati wa kusoma mtu anaweza kuolewa. Alafu sasa akishazingua kwenye masomo, ameshakuwa mtu mzima na mamvi, ndo anawaza napaswa kurudi shuleni. Muda wa kutafuta pesa, mtu arudi wapi?
Shule.
Wewe utakuwa maskini tu. Kila jambo lina wakati Usihoji mambo ambayo umeshaelezwa.
wake.
Haina maana wewe kufanya mambo ambayo umekatazwa, alafu unataka kujua kwa nini. Alafu jitahidi mwili uongozwe na nini?
Yeah.
Naomba muitikie, mwili uongozwe na nini?
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Amen.